Na hii ni news update kutoka hapa Global TV Online, ambapo mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewakuta na kesi ya kujibu aliyekuwa mkurugenzi wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake wanne, na wataanza kujitetea Agosti 25 na 26 mwaka huu. Uamuzi huo umetolewa leo Agosti 11 na Hakimu Mkazi Mwandamizi Rashid Chaungu wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya uamuzi kama washtakiwa wana kesi ya kujibu ama la. Maimu na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 55 yakiwemo ya kutakatisha fedha na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 1.17. Hakimu Chaungu amesema kuwa amepitia mashtaka yote na vielelezo vyote na ameridhika kuwa washtakiwa wote wana kesi ya kujibu, hivyo watatakiwa kujitetea. Washtakiwa wamedai kuwa watajitetea kwa kiapo na watakuwa na mashahidi na vielelezo. Hakimu Chaungu baada ya kueleza hayo ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 25 na 26 mwaka huu ambapo washtakiwa wataanza kujitetea. Mbali na Maimu, washtakiwa wengine ni ofisa usafirishaji wa NIDA George Ntalima, meneja biashara wa NIDA Avelin Momburi, Xaveri Silverius maarufu kama Silverius na mkurugenzi wa sheria NIDA Sabina Raymond. Na hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online, imeandaliwa na Dennis Mtima na kusomwa nami Felista Masai. Endelea kukaa karibu na mitandao ya Global TV Online, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, YouTube channel ni Global TV Online. Katika tovuti tunatumia www.globalpublishers.co.tz.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.